Shirika lisilo la kiserikali la Lead Foundation kupitia kampeni yao ya Kisiki Hai lenye lengo la kudumisha uoto wa asili limetoa zawadi ya baiskeli kwa wawakilishi wa kampeni hiyo walioko wilayani Kondoa. Lulenga Tiruebwa ni mratibu wa mradi kata ya Kolo, ameelezea lengo la kampeni hiyo, huku mwakilishi wa wakala wa misitu Tanzania TFS akieleza umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Wa Kisiki Hai kama tunavyojiita, tumelenga kukomboa ardhi iliyochakaa, kwa maana kwamba kurejesha ubora wa mashamba yetu ambako wakulima wanafanya kilimo. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Mashamba mengi ya wakulima huko vijijini tunakopita yameharibika sana, mengi yana mmomonyoko wa udongo, mengi hayana miti ya kutosha, lakini hata katika mazingira yote yanayotuzunguka tumegundua kwamba tuna upungufu mkubwa wa miti. Kwa hiyo ili kuungana na serikali ambayo inahimiza upandaji wa miti, sisi tukaja na mradi huu wa Kisiki Hai ambao unalenga kuokoa miti yote ya asili inayopatikana kwenye maeneo yetu. Kwa Dodoma nzima tumeweza kupata miti zaidi ya milioni 6,300,000. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kupitia mradi huu wa Kisiki Hai. Lakini kwa Kondoa peke yake, kwa tarafa hizi mbili tumeweza kuokoa zaidi ya miti milioni 1,700,000, ambayo malengo yetu sasa kwa Kondoa ilikuwa ni tupate miti milioni 2,300,000, lakini tumefikia miti milioni 1,700,000 na kazi bado inaendelea.
Upande wetu sisi kama TFS ni moja ya jukumu letu pia kutunza mazingira, ambapo tunatunza mazingira kwa sisi hapa mara nyingi tunatumia kwa kutunza mazingira kwa kugawa miche, lakini pia kwa Kisiki Hai tunatunza mazingira kwa njia ya kurudisha uoto wa asili uliopotea.
Aidha, maafisa tarafa wa Kolo na Pahi pamoja na afisa tarafa wa Kondoa mji Ali Mbena ambaye amemwakilisha katibu tawala wilaya ya Kondoa, nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Nafarijika kutoka moyoni, lakini faraja kubwa zaidi naipata kutoka nikiwaona hawa wenzangu ambao tunawaita machampion.
Kwingine wanatusumbua.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupe tu taarifa kwamba hawa machampion wamejitolea kufanya hiyo kazi ya kuhamasisha wenzao kutunza mazingira. Hawalipwi na Kisiki Hai, hatuwalipi sisi serikali. Hongereni sana. Lakini nafarijika zaidi ninapoona miongoni mwa machampion wako vijana. Sisi vijana ni kundi ambalo tunatazamwa tofauti mno. Wapo ambao wanatusema sisi vijana kazi yetu kubwa ni kukaa vijiweni na kufanya vitendo ambavyo si vya kimaendeleo. Lakini wapo vijana wa kike, vijana wa kiume. Hii inatosha kabisa kuiaminisha jamii kwamba iondokane na ile dhana potofu ambayo ipo kwa vijana. Vijana tunasema ni taifa la leo, sio la kesho tena. Hongereni sana vijana.
Hili shirika linatusaidia sana, linatusaidia sana katika kutunza mazingira. Sisi kama viongozi ni jukumu letu pia kutunza mazingira. Pale ambapo tunaona kuna uharibifu basi tunashughulikia.
Tuendelee kupeana ushirikiano na kwenye taarifa zozote tuendelee kupeana taarifa. Endapo kokote mtapoona kwamba kuna uharibifu wa mazingira, basi mje kwenye uongozi wa kata, wa kijiji na wa tarafa, ili hatua zichukuliwe kwa upande wa serikali. Tuendelee kutunza mazingira yetu ili tunafaike nayo.
Kwa upande wake, mgeni rasmi wa hafla hiyo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Hamisi Mkanachi, naye amelipongeza shirika hilo.
Watu wetu kwa muda mrefu waliamini kwamba Kondoa na Dodoma kwa ujumla ni kame, kwa haiwezi kupata ule uoto wa asili wala kurejeshewa rutuba katika ardhi yake. Lakini kwa haya ambayo mmekuwa mkiyafanya kwa kipindi cha miaka 4 yameonyesha kwamba ni jambo ambalo linawezekana, kwamba tukahifadhi mazingira yetu kwa kurejesha ukijani, lakini pili kuondoa uchakavu wa ardhi tulionayo. Hili tunakushukuruni sana. Ndugu zangu, mimi niseme jambo moja ambalo hawa wenzetu wanalifanya. Survival ya other species duniani ni critical to our own. Lakini nachokusudia kusema, sisi kama binadamu, viumbe hai binadamu, tunanasibiana na viumbe vingine Kama miti na uoto wa asili. Kwa hiyo miti na mioto ya asili ikiendelea kuwepo au ikiendelea kuhudumu katika maisha yake, ni muhimu pia kwa maisha yetu sisi. Kuna kutegemeana kwa namna kubwa kabisa kati ya uoto huo wa asili ambao ni miti na maisha ya mwanadamu. Bahati mbaya sana, mwanadamu amejitahidi kutaka kuondoa kila viumbe vingine vya asili duniani. Anajaribu kuvieliminate kila kiumbe kingine cha asili. Ukianza na huo uoto wa asili wenyewe, tunakata sana miti ovyo kwa visingizio mbalimbali, vingine havina hata sababu, lakini tunafanya tu. Ndio mwanadamu alivyo, kwamba ana uharibifu fulani. Sasa wenzetu hawa wameliona hilo, kwa hiyo wanaturejeshea ule uasili wa mafungamano kati ya mwanadamu na uoto wa asili, kwamba kupitia programu ya Kisiki Hai basi tuweze kukijanisha Dodoma na Kondoa, lakini zaidi kurejesha ubora wa ile ardhi ambayo sasa inaelekea kwenye uchakavu. Lakini langu kwenu ni kuomba tu kwamba tusiishie Pahi na Kolo. Tuna Bereko na tuna Kondoa mjini hapa, na zenyewe mzitazame kwa namna mtakayoweza. Huduma bado inahitajika sana, na hasa kwenye kubadilisha mitazamo.
Mimi kwa niaba ya machampion naomba nitoe shukurani kubwa sana kwanza kwa viongozi wa Lead Foundation ambao wametuwezesha kuweza kufikia hatua hii ya leo tuliyofika. Nafikiri sasa kazi iendelee ili tuweze kufika kwa wale ambao hatukuwafikia mwanzo. Tuliona mazingira yalikuwa magumu, pengine mchana kuta unaweza ukatembea kurudi jioni inakupa shida.
Hii ni habari kutoka hapa One Step Media. Usikose kutazama video zetu. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata taarifa mbalimbali katika.